Amewapa na upako wa kutibu kila kesi kwenye maisha yako.
Amen.
Hakuna mahali Mungu anaweza akamweka mtumishi wake na akamnyima majibu. Mtumishi wa Mungu anapokuwa kwenye madhabahu kama hii, maana yake amebeba majibu. Kinachosubiriwa kwako ni wakati na majira ya kupokea.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anaruhusu uendelee kupata shida kusudi apate kutengeneza ushuhuda ndani ya maisha yako, ili atakapokusaidia wengi wajifunze kuvumilia na kukaa chini ya madhabahu.
Amen. Amen.
Kinachofanya watu wasipokee kutangatanga na madhabahu. Sema amen. Leo yuko hapa lakini kesho anatoroka, yuko mahala fulani. Kumbe ajui Mungu hajisaliti. Yaani kama umeshindwa kupona hapa, hakuna penye utaponea. Sema amen. Kwa sababu labda kama kule hakuna Mungu tunayemtumikia hapa. Si unanielewa?
Amen.
Hakuna Mungu wa hivyo. Hakuna Mungu wa hivyo. Funua tangu mwanzo hadi Ufunuo. Hakuna Mungu wa hivyo. Yaani nyinyi ni kama familia ya Mungu hapa. Sasa Mungu gani anaweza kushindwa kukupa chakula wewe wakati wewe ni familia yake? Hebu wenye familia nyosha mikono. Kwa nini hamwajui watoto wenu? Na mnapopanga bajeti hamjui kwamba mna watoto wangapi? Kwenye familia yako hujui una watoto wangapi? Mahitaji yao unayajua uyajui? Kwa nini Mungu wa madhabahu hii asijue mahitaji yako? Mungu anajua mahitaji yako.
Amen.
Mungu anajua mahitaji yako.
Amen.
Majira yakifika lazima upokee katika jina la Yesu.
Amen.
Majira yakifika lazima uinuke katika jina la Yesu.
Amen.
Majira yakifika, huyu Pastor Rich unayemuona kawaida, majira yakikufikia kwa maombi yake unainuka.
Yes.
Kwa maombi ya Baba unainuka. Kwa maombi ya watu wa madhabahu unainuka tena katika jina la Yesu. Sema amen, haleluya.
Amen.
Sema amen, haleluya.
Amen.
Yaani Mungu anapokuwa ameweka watumishi wa Mungu, amewapa na package ya majibu yako. Hujajua tu. Ni vile akili yako inatafuta majibu ya mapema. Kuna vitu haviji mapema. Sema amen. Ukichukua kakirikuu na ukachukua lori vinaenda Mbeya, wakifika Kitonga kakirikuu katawahi mbio kufika Iringa. Sijui unanielewa? Katapanda milima haraka, lile lori litakuwa linatembea kidogo kidogo, sababu limebeba shehena ya mizigo. Sasa majibu tutayapata wote tukifika kwenye nini destination. Ndio pale anafungua mzigo wako na mimi nifungue mzigo wako. Tu wewe uliwahi, ulifika, wewe ulifika saa 2 asubuhi, mimi nimefika saa 8 za usiku, lakini tufungue pakeji zetu. Nani kafaidi? Inawezekana upako wako ni wa kubeba tani na tani na tani.
Yes.
Sasa usikimbizane na shuhuda za watu. Sema amen.
Amen.
Usikimbizane na shuhuda. Amekuja hapa anasema, yani aliponiombea baba yangu mchungaji Fred Ulasa na pastor Rich akanishauri nivumilie, hakika Mungu amenitendea, nimejenga nyumba, nimenunua na gari. Mtu anaanza mimi jamani, mbona mimi sipokee? Tulia wewe, labda nyumba yako ni ghorofa 10 za juu. Sema amen.
Amen.
Tulia. Tulia. Sema amen, haleluya. Usikimbizane na shuhuda, zitakumaliza. Mwenye kupokea wacha ashuhudie kwa amani. Huu ndio wakati wake wa kuinuka, na wewe subiri wakati wako. Bwana anakuwazia mema, yale mema unayoyawaza siku moja utayaona kwa macho yako.
Yes.
Sema amen, haleluya.
Amen.
Tazama jirani yako, mwambie mbona umenuna? Sura yako yenyewe inaonyesha huna matumaini. Mwambie inua ndoto yako wewe, saa imefika.
Inua ndoto yako saa
Mwambie inua ndoto yako, saa imefika.
Inua ndoto yako, saa imefika.
Ukisahau wewe soma pale, sema amen. Yaani wewe ukijisahau kwenye maisha, soma pale panasemaje? Mwaka wa kupaa, wa kupata nguvu mpya na kupanda juu kwa mbawa za tai. Kuna andiko nafikiri hilo hilo kwa Isaya 40:31 anasema niliwachukua ninyi kwa mbawa za tai. Maana yake hamkutumia nguvu yenu kuinuka, hamkutumia uwezo wenu kuinuka, bali Mungu, nguvu ya Mungu iliwachukua ikawapa baraka, ikawainua. Sema amen.
Amen.
Kinachokufanya ukate tamaa ni kwa sababu unapambana kwa nguvu zako sana, unatumia nguvu zako. Ukitumia nguvu zako hupati kitu. Sema amen.
Amen.
Wewe unaenda unatumia nguvu zako pale sokoni. Wangapi wafanya biashara? Unaenda sokoni kwa nguvu zako eh? Lakini pale sokoni kuna mtu amezika kichwa cha paka pale chenye maagano, sio? Unanielewa? Chenye maagano, na kule Bagamoyo ana Mganga analijua duka, ameshampa dawa zinazunguka kila duka. Unajua wanapokwenda kutengeneza sacrifice ya biashara wanafanyaje? Wewe hujui. Wanachukua dawa wanaenda njia panda, wanasema wa njia hii watakuja dukani, wa njia hii watakuja dukani kwangu, wa njia hii watakuja dukani kwangu. Na hawa wanaoenda kwa maduka haya nafunga wasiende, wasiende. Maana unashangaa umeuza asubuhi, unakaa saa tano tano ndo anakuja mwingine, unakaa mpaka unasinzia unalala, lakini mwenzako tangu asubuhi yeye anakuambia ndani nimechoka, wateja ni wengi, lakini anauza, anauza, anapima, anapima sukari kilo 10 za mchele, sijui nini, lakini wewe akija mtu akinunua kilo 2 unapiga mpaka na magoti sasa, Mungu leo umenikumbuka kilo 2. Watu wamejenga madhabahu. Ukitaka kufanikiwa, jenga madhabahu ya Mungu. Madhabahu dukani kwako, ijenge madhabahu ya Mungu, iconnect duka lako na nini? Na madhabahu ya Mungu, kusudi wachawi wakifunga kwa dawa zao, Mungu anageuza. Yusufu anasema mlinikusudia mabaya, lakini Mungu akayageuza kuwa mema. Maana yake watakuja wataroga duka lako, lakini cha kushangaza, badala ya kulifanya lifungwe, ndio wateja wanamiminika asubuhi, mchana na jioni. Sema amen. Kama kuna mfanyabiashara, pokea upako huo katika jina la Yesu. Nasema kama kuna mfanyabiashara, pokea upako huo katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, watu wa Bwana. Ndio pale wanashangaa, wanaloga mpaka anaenda kuuliza kwa mganga wake. Ah, yule jirani yangu anayesali pale TAG pale CRC. Yule Mkristo wa CRC ndio mpinzani wangu mkuu, wale wengine wote nimeshawainamisha chini. Bado huyu mganga anaanza kumulika, ndundu mwilunde chana cha kulile mwilunde hiya ndundu. Haya, mama chungulia, akichungulia anamuona Pastor Urasa na Pastor Rich. Baba, katika jina la Yesu tunakemea kila roho, tunavunja kila madhabahu, tunaua, tunang'oa, tunanyonga. Anasema umeona nini? Anasema nimeona mchungaji wako. Sasa hawa ndio kikwazo, hakuna venye utatoboa mbele ya wanaume hawa. Mungu wa madhabahu ile anamlinda mtu wake kupitia madhabahu na maombi ya watumishi yake. Kwa nenda kafanya biashara kivyako, wachana na yule mtu utakufa. Ndio pale unashangaa mtu alikuwa anakuchukia anaanza kukupenda, maana ameshaijua siri yako kwamba wewe ni zaidi yake. Mungu akupe neema. Hata kule kazini kwako Mungu akupe neema. Kama kuna mtu anawaza kuna siku atakalia kiti chako, ni kweli atakalia kiti chako wakati wewe uko juu yake zaidi. Yaani wakati analoga mshushe cheo, ndo atajikuta unapandishwa juu, unaongezewa nafasi. Si upokee katika jina la Yesu. Si upokee katika jina la Yesu. Sema amina. Wakati wa Bwana kujitukuza kuanzia nyumbani mpaka kazini kwako, kuanzia nyumbani mpaka kazini kwako, kuanzia shuleni kwa watoto wako mpaka kwenye kazi zako. Sema amen. Wakija asubuhi wakiwahi, wananyunyiza dawa kwenye kiti chako, wananyunyiza wanapaka. Wewe kwa jina la Yesu unakuja unakikalia tangu asubuhi, na unashangaa walitamka bosi asimpende tena, bosi amchukie, bosi amtoe kazini, bosi afanye nini? Na wanashangaa bosi akija anasema ni wewe umefanya hii kazi? Eh, ni mimi bosi. Wow. Wewe unatakiwa nikupeleke kwenye kampuni yangu ambayo iko Kenya, maana sasa wewe ni mtu mkubwa, lazima nikupeleke kule taifa la wengine, na kule utaenda kuwa sasa mkurugenzi, utasimamia wewe, utakuwa bosi wa Kenya. Wacha hawa wabaki wanang'ang'ana. Alafu yule aliyekuroga sasa anaambia wewe, utendaji wako sikuelewi, na ukiendelea hivi na kufukuza kazi. Sikupokea neema, sikupokea neema hiyo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema.
Siku ya mtihani majibu yakija, watoto wa